Rafiki sana. Hadi akakwambia kwamba ni mistari miwili na pesa ya kabati ni 300. Who is calling this time?
Naona ni fundi mbao. Yaani kwamba pesa ya kabati ni 300.
Unaona sasa si umefurahi?
Aisee, wewe mtoto una akili.
Na mimi sitaki kuzaa.
What does it mean?
Pesa ambayo nataka kunikabidhi mimi ni pesa ya mwanaume amekuonga na leo umetoka kulala naye.
Yule fundi mbao si msichana. Anasoma, ana mimba na pesa za kabati ni 300 na umetuma tayari.
Mistari miwili.
300 ya Kiamerika. Una haja ya pesa?
Ya.
Kwa ajili ya nini na unaanzaje wewe mwanaume kuomba pesa?
Kwa mimi kuomba pesa karibu yako ni vibaya?
Pesa yenyewe na pesa yangu.
Mimi na mambo kibao tu, nimeshakwambia na haja ya pesa.
Una tatizo?
Eh, na tatizo na pesa. Mfuko wangu uko wazi anakuambia.
Kama una tatizo.
Eh, na tatizo na pesa.
Unaweza kuniambia ni tatizo gani?
Wewe pesa utanipa ama la?
Basi uniambie tatizo basi mimi nikupe pesa na sijui kazi ambayo utaifanyia.
Basi mimi kuna kazi fulani fulani ambayo nitaifanyia. Nitapitia pitia pia. Yeah. Mimi nimekuja karibu yako angalau uangalie kitu kidogo.
Okay. Wewe unajua pesa za siku hizi kabisa ni dili. Unaweza kutengeneza hapa pesa lakini mwishowe usije kunilaumu.
Unamaanisha Kukulaumu? Nitakulaumu kivipi tena?
Mimi nimekuambia ni sitaki tena lawama.
Baby.
Baby.
Kupana.
Niko hapo.
Mpenzi wangu, nikuletee juice.
Haya.
Leo nimechoka yani. Hello Moses.
Hello my manager.
Niaje, niambie.
Yaani leo nilikuwa studio kabisa, nimerekodi wimbo mpya na nimekuseti ndani my manager.
Acha bana.
Wimbo mpya kabisa, naomba usikize kwanza.
Okay, asante sana, nasikiza kwa saizi. Nashukuru sana.
Ah, ni wimbo kabisa inapenda.
Asante. Mm. Moses ameimba wimbo mpya. Acha nisikize na mpenzi wangu. Yeah. Sasa hapo ndio ibaki. Nianze wapi? Hivi.
Mpenzi wangu. Leo nimepigiwa simu na Moses. Kaniambia kwamba amekuwa studio.
Kweli?
Na amenisendi wimbo mpya.
Tena?
Yeah, na tayari amenisendi.
Okay.
Nimekuja ili tusikize wote.
Okay.
Sasa sijui nani yangu ilikuwa wapi. Ah, ndio hapa. Huyu anajitahidi.
Subiri, nampigia mtu hapa simu ili anisaidie na pesa. Wewe una haja ya pesa?
Mimi na haja ya pesa, nimeshakwambia utamsikia mara ngapi?
Fundi bao ndio naye. Ah, baby, nilikuwa nimebanwa na makojo. Acha niende msalani kujisaidia ndio baadaye. Sasa nilikuwa nimebanwa na makojo, nijisaidie ndio nikuje. Sawa.
Hello my darling.
Hello mrembo. Niambie.
Na tayari umeshafika home?
Eh, tayari niko home. Na nibaki sekunde nishikwe. Nilikuwa sebuleni na mke wangu.
Wacha bwana. Kwani inamaanisha mke wako ndo anakuaga na simu yako?
Eh, niambie, mbona saizi?
Kuna dharura imejitokeza. Nimepima ni mistari miwili. Sijui nifanyeje saizi.
Unasema mistari miwili?
Yeah.
Maana siku ile nilikwambiaga hivi goli lisipite.
Hakuna cha golikipa hapa. Tayari maji yameshamwangika. Sasa hivi ni kujua kipi cha kufanya.
Na mimi sitaki kuzaa tena. Nimekuambia vaa kondomu ulipozia. Unaona sasa?
Okay. Sasa kuna mtu mmoja hivi, daktari wangu. Nitakusukumia naye ili mmalize mambo ile.
Oh. Hapana baby. Mimi nina mtu wangu atanisaidia. Wewe nisukumie pesa tu. Nitaifanyia mimi, nitayafanya mwenyewe.
Lakini mpenzi, sinakwambia hivi kuna mtu ambaye nitakusukumia pale, daktari wangu ambaye anisaidia kwa yule mtu ambaye nilikuelezeaga siku ile.
Unajua kwamba mimi ni mwanafunzi. Haitakiwi kujiachia hadharani. So wewe nisukumie pesa tu, nitafanyia mambo.
Unataka nikumwambie mama kwamba nina ujauzito?
Hapana, usimwambie, taratibu. Okay? Niambie. Sasa kazi yenyewe naomba pesa ngapi?
Ni 300 ya Kiamerika.
Okay. Subiri nakusukumia sasa.
Okay.
Umepata message?
Ngoja nione. Oh ya, nimepata message, asante.
Haya, hakikisha kila kitu kimekuwa fresh.
Kwa hiyo wewe pesa ambayo unataka kunikabidhi mimi ni pesa ya mwanaume amekonga na leo umetoka kulala naye, sivyo?
Wewe si umeniambia una haja ya pesa?
Ndio itakuwa pesa kiharamu hivi?
Wewe una haja ya pesa au una haja ya pesa?
Hata kama nina haja ya pesa.
Alafu niache nikajifanyie kazi na pesa hizi mwenyewe. Alafu mimi nisiku.
Mpenzi wangu, mbona ghafla tu hivi kubadilisha mavazi? Okay, samahani sababu nimeongea sana na fundi mbao.
Kweli umeongea mengi sana hadi akakwambia kwamba ni mistari miwili na pesa ya kabati ni 300.
Sasa mpenzi wangu, unajuaje kwamba pesa ya kabati ni 300?
Yule fundi mbao si msichana, anasoma, ana mimba na pesa za kabati ni 300 na umetuma tayari.
Mbona kama
Nimesikia vyovyote kile mlichokiongea. What does it mean?
Mpenzi wangu,
Unaongea kwa yani unajiamini.
Wewe si unatafuta pesa? Alafu wewe ulitaka mimi nitoe pesa wapi?
Hata kama nataka pesa kwa njia ambayo umeenda huko umenikwaza.
Unataka pesa hutaki?
Nataka. Ila umenikwaza.
Sasa jamani, mimi si nimekwambia mimi sitaki lawama hapa.
Lawama vipi wakati ambao unafanya vitu ambavyo havieleweki?
Havieleweki kivipi? Tunatafuta pesa tu.
Ah.
Nikupe nisikupe?
Si ndio upendo unaoniambia siku zote kwamba unanipenda?
mpenzi wangu,
Ndio upendo wa dhati, si ndio? Si ndio sinakuuliza wewe, ndio upendo wa dhati wa siku zote una yaani wewe nitakuwa leo, nitakuwa leo, leo nitakuwa ndani.
kama nipo kwanza na tuongee kwanza, tuongee mpenzi wangu.
Hapana. Sitaki. Hapana. Tuongee kitu gani? Tuongee kitu gani? Sinakuuliza wewe. Tuongee kitu gani? Sinakuuliza wewe, ndio upendo ambao kwa leo tena sio mara ya kwanza. Kawaida yako. Tumemwambia kwamba ikawa kawaida yako hapana.
Lakini
Nitakuwa leo, nitakuwa.
ngoja kwanza tuongee kwanza.
Hakuna cha kuongea. Tutaongea nini? Tutaongea.
Pesa hutaki?
Naitaka.
Alafu
Kwanza pesa mwenyewe ni ngapi?
300 ya Kiamerika.
Unasema?
300 ya Kiamerika au usikio?
Mtoto una akili.
Unaona sasa?
Mimi nakwambia mtoto una akili. Pesa dola 300.
Yeah. Mimi nimeshakwambia siku hizi ni dili tu. Na huyu jamaa siko naye na mkula tu pesa na
Ila sikiliza. Wewe sikiliza. Naichukua tu kwa sababu na haja ya pesa. Sitaki mazoea na yule jamaa.
achana na mimi sitaki, mimi pia nitafuta tu pesa kwa na mazoea naye.
Kuwa makini mtoto wa mjini wewe.
Okay. Sasa hivi naenda bank naenda kuziondoa.
Nenda katoe, nataka jioni uniletee pesa yangu.
Na
Baada ya hii pesa sitaki mazoea. Sitaki mazoea na yule jamaa. Sawa?
Haya.
Na leo ukichukua hiyo pesa, nataka tuende tukafurahi, tuburudike kabisa. Ila kitu kimoja, nenda kaoge kwanza, baada ya hapo tunaenda. Sawa?
Kwa nini?
Ah, twende, utajua baadaye. Twende kwanza tuchukue pesa. $300. Wewe unasema.